Waziri Mkuu Uhuru Kenyatta amekanusha madai kuwa atamwachia Musalia Mudavadi nafasi ya kugombea urais katika muungano wa Jubilee. Badala yake, Uhuru amesisitiza kuwa atashindana na Mudavadi kumpata atakayepeperusha bendera ya muungano huo wa vyama vya TNA, URP na UDF. Kumekuwa na mgomo baridi na uasi miongoni mwa wafuasi wa Kenyatta waliotishia kuuhama muungano huo iwapo Uhuru atamwachia Mudavadi nafasi ya kupeperusha bendera ya muungano huo. Kinara wa URP William Ruto, ambaye hana mpinzani katika nafasi ya mgombea mwenza, alisisitiza uteuzi wa mgombea urais utakuwa wazi na hautagawanywa muungano huo.
Tangu Musalia Mudavadi kupanda basi la Uhuru na Ruto, kumekuwa na uasi baridi miongoni mwa wafuasi wa Uhuru kutokana na kwamba huenda Kenyatta asiwe mpeperushaji wa bendera ya muungano huo wa Jubilee. Hii ni baada ya makubaliano kwamba Mudavadi sasa atamenyana na Uhuru kuwania tiketi ya muungano huo. Na isitoshe kumekuwa na zile fununu kwamba huenda Uhuru akamwachia kiti Mudavadi kutokana na ile kesi inayomkabili huko The Hague.
Ole Uhuru, karibisha Uhuru, ndio huyo amefika. Uhuru
Ni wasiwasi huo ndio Uhuru aliamua kuukabili katika mikutano kadhaa alipokuwa njiani kuelekea eneo bunge lake la Gatundu Kusini kujiandikisha kama mpiga kura. Kenyatta alisema muungano wao utatumia mbinu za wazi za kumteua mgombea wake wa urais na kwamba ataheshimu uamuzi wa ujumbe wao.
Mimi siogopi nomination. Tuende nomination, watu watuchague, waseme ni wewe Uhuru au ni wewe Musalia. Tumeelewana? Wakisema ni Musalia, sisi tutamuunga mkono. Shida iko wapi? Si ni Mkenya? Na sisi wengine tupatiwe nafasi yetu. Wakisema ni Uhuru, naye atuunge mkono, au namna gani? Twende pamoja.
Mgombezi huyo wa urais atateuliwa na wajumbe 20 kutoka kila kaunti wanaowakilisha vyama vya TNA, URP na UDF. Ujumbe kama huo pia alikuwa nao kinara wa URP William Ruto huko Narok kwamba uteuzi wa mgombea urais hautaugawanya muungano huo wao wa Jubilee.
Kikundi ya vijana wa Jubilee ambao wanaamini kusema na kutenda, na kuna kikundi ingine ya wazee wa kitendawili na katikati. Sasa mtajiamulia wenyewe kama mtaenda upande ile ama mtakuja upande wa Jubilee.
Katika maafikiano hayo, Ruto anasalia kuwa mgombea mwenza na hatakuwa na upinzani wowote. Sasa macho yote yatasubiri shughuli hiyo ya uteuzi wa muungano wa Jubilee kumjua nani atamenyana na Raila Odinga ambaye jana alikabidhiwa idhini na wana ODM. Munira Muhammad, KTN Leo Jumamosi.